Shemeji. Ah, shemeji huyo.
Karibu.
Ulikuwa umejifungia ndani unakula nini? Kwa sababu wewe nakujua kidogo una tabia ya uchoyo uchoyo kidogo. Eh?
Hamna.
Au sio?
Basi.
Vipi jamaa yupo humu ndani kweli?
Hapana, kaenda kazini.
Hayupo kweli? Una uhakika?
Ndio.
Ah, kama hayupo basi hapo vizuri hapo mwana. Sasa sikia nikwambie, kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Shemeji, mimi nimekuelewa. Migoma nalitaka ili natakiwa tulicheze sebene wote.
Sasa unanitakaje? Shemeji una. Yaani kabisa unajua.
Ngoja kwanza usiniite shemeji tena. Mpaka yani kuanzia sasa hivi usiniite shemeji. Sawa, niite jina langu special, Mkinga. Umeona eh? Sasa tunafanyaje baba?
Yaani wewe si mume wa mtu wewe? Na mimi si mke wa mtu.
Sasa wewe mimi mume wa mtu ndio. Kwani wewe si mke wa mtu? Sawa, si ndio ngoma draw hapo? Shida nini? Unajua kwenye gari kuna tairi nne, sawa? Alafu kuna lile la nyuma lile. Lile linakuwaga linaitwa reserve. Ah, no, not reserve. Spare tairi, unatakiwa uniweke hata spare tairi.
Yaani mimi ndo ni spare time.
Ah, mimi hapa niwe spare tairi kwako. Wewe una mme, manake mimi naenda na ninginia tu fresh tu. Kwanza wewe mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe ushawahi kula baga wewe? Ushawahi kulala kwenye hoteli kubwa kubwa zenye nyota 5? Bado. Eh? Sasa mimi ukiwa na mimi nitakupa ofa kama hizi. Nitakununulia baga utakula, nitakulisha pizza, nitakulisha laptop, smartphone, vitu kibao tu utakula. Mpaka Facebook. Umeona eh?
Yaani hayo unilisha mimi hayo manini yani mpaka unilishe mimi.
Vinini? Yaani hujui pizza eh? Ah, wewe umetokea wapi kwani?
Igunga.
Ndio maana watu wengi wa kule hawajui vitu kama hivi, pizza, baga, nini, Facebook hawajui. Hawavijui kabisa. Eh? Ah, unaona? Sasa ili jiko kama nilivyokuambia hili ni bovu. Mke wangu vipi?
Vipi tena hapa?
Nilikuwa nimekaa ndani nikasema sasa muda mwafaka wa kufanya usafi ndani ni muda huu. Ndio nimekuja kuazima fagio.
Tangu lini?
Tangu leo mke wangu.
Sasa masuala kuazima mfagio, sijui kuazima nini, hayo mambo tu hayakuhusu, niachie mimi. Yaani nakaa kokote na kutafuta, nimepika chakula mpaka kinapoa. Hebu fanya tukale.
Haina shida. Ili jiko nitakuja kulitengeneza baadaye hili. Linaonekana lina sura mbaya. Twende mke wangu bwana.
Wanaume wengine.